Kijiji cha Muono sehemu ya 22. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hansi Marceline kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 21 tulisha pale ambapo mtoto Zinduna alitokewa na bibi yake Bimshamu nyakati za usiku chumbani kwake. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 22. Sikiliza mjukuu wangu, nimekuja hapa kwa kazi maalum. Bibi yako nataka niwe huru. Nahitaji kulipiza kisasi kwa ile historia niliyokueleza. Zinduna akamtazama kwa makini sana bibi yake kumsikiliza. Nataka ukamwangamize Lwambo pamoja na kijana wake. Lakini bibi, si mara ya kwanza nilishindwa nilipoenda na kuikuta bahari na sio makazi yao. Bimshamu alitabasamu. Hapo ndipo pa kuanzia. Kambi niliyojiunga nayo niliwapelekea swala hili. Wakaniambia kwamba nifanikishe mwenyewe, na endapo nitawapelekea kichwa cha Lwambo, basi nitakuwa mchawi mkubwa sana wa kuogopeka. Nilipojaribu kuzungumza na gwiji mmoja katika kundi hilo, ndipo amenipa dawa. Bimshamu akanyamaza kidogo kisha kuachia tabasamu. Alikuwa anamtazama mjukuu wake. Sasa bibi, kama amekupatia dawa si uende wewe mwenyewe? Ni kweli. Ni kweli mjukuu wangu, lakini mimi sitakiwi kabisa kuja kijiji hiki. Kwa hivyo sihitajiki mimi kwenda kwa kuwa nguvu zangu bado zinamilikiwa na wao. Kwa hivyo watagundua kwamba ni mimi kama nikienda kwa yeyote niliyekuwa naye chamani. Ndio maana nakuagiza wewe. Zinduna akabaki kimya akiwa anamtazama bibi yake. Alikuwa anamtazama tu. Bimshamu akaupeleka mkono wake hadi sehemu ya njia yake haja ndogo ambapo ndipo kulipokuwa na kambi ya wachawi wake. Akatoka na kitu kidogo mithili ya ngozi ya mnyama, akamkabidhi Zinduna. Hakikisha kwamba hii unaifikisha kichwani kwa Lwambo kitandani kwake kabla hakuja kucha. Zinduna akaipokea. Lakini bibi, nitawezaje kuingia ndani kwake? Ni rahisi sana. Anapokuwa kwenye kikao cha usiku, basi dhana zake zote huzibeba huko. Nyumbani panabaki peupe kabisa. Na huu ndio wasaa wa kwenda, kwa kuwa hakuna kitakacho kudhuru. Na wala akirejea hatojua kabisa kama kuna kitu kimewekwa kitandani kwake. Akikalia tu kazi itakuwa rahisi. Bibi yako nitakuwa mtu mkubwa sana, na lazima wewe pia nikupe nusu ya nguvu zangu. Bimshamu alizungumza kujibu swali la mjukuu wake. Alikuwa anampa maelekezo yale mjukuu wake Zinduna. Sawa bibi. Zinduna alikubali. Alikubali Zinduna. Haya, ujiandae sasa ukafanye kazi, mimi naondoka. Bimshamu alinyanyuka na wakati ule akaelekea kwenye pembe ya ukuta akipenya na kuisha zake. Zinduna akatoa shuka lililokuwa limefunika sehemu ya mwili wake na kuliweka pembeni, akabaki na nguo za ndani peke yake. Akatoka pale kitandani akiwa na kile kifaa alichopewa na bibi yake alichokibania katika mkono wake. Akasimama sakafuni na kuondosha ile nguo ya ndani iliyobaki katika mwili wake. Akachuchumaa mithili ya mtu aliyekuwa anajisaidia. Akaingiza mkono uvunguni mwa kitanda chake na kutoka na kibuyu. Akakimimina kwenye kiganja kikatoa unga mweusi. Akaanza kujisiribia usoni. Alijisiriba hadi alipohisi inatosha. Akajisogeza kwenye pembe ya chumba hicho mkabala na pale ambapo alikuwa amepitia bibi yake. Akanyosha mikono juu na muda mfupi baadaye akatoweka pale chumbani. Lakini cha kushangaza, pale kitandani alipokuwa amejilaza, kabla ya muda mchache kunyanyuka, aliwacha mwili uliofanana kabisa na yeye ulikuwa unakoroma vibaya. Ndani ya shamba la miembe lililokuwa karibu na hospitali ya kijiji cha Muono, kulikuwa na watu walioweka duara huku wakiwa uchi sambamba na kila mmoja kushika mshumaa katika mkono wake. Walikuwa wanaizunguka moja kati ya maiti ya mzee mmoja aliyekuwa ameoza na kutokwa na funza kila sehemu ya mwili wake. Hakuwa akitamanika kabisa kumtazama. Wote walikuwa katika sura za huzuni. Walikuwa wamezunguka maiti ile wote. Katika watu waliokuwa wakiizunguka maiti ile, alikuwepo pia mzee Lwambo aliyekuwa na sura ya huzuni kuliko wote waliokuwepo mahali pale. Alikuwa na huzuni sana mzee. Lakini kipindi akiwa anaendelea kuzunguka mwili ule, ghafla bega lake la kulia ambapo ndipo alipokuwa amehifadhi uchawi wake lilianza kuwasha.
Alama ya hatari ikawaka katika kichwa chake. Alianza kuhisi jambo. Alianza kuhisi jambo mzee Lwambo. Hapa kuna kitu. Sio bure. Akajisemea huku akiwa anaangaza huku na kule akiwa anaendelea kuizunguka maiti ile. Akajaribu kupotezea hali ile na kuwa busy na mzunguko ule, lakini kadri alivyokuwa akizidi kuendelea na shughuli ile ndivyo mwasho ulivyokuwa unazidi kuendelea. Alikuwa na washo kwenye bega lake. Alikuwa na washo kwenye bega lake. Mara sauti ya makofi matatu ikasikika. Ilikuwa ni ishara ya kuamrisha waachie zoezi hilo. Wakaacha na kisha kusimama pembeni ya maiti ile. Kwa heshima na taadhima, napenda kuzungumza mbele yenu kama mkaimu nafasi ya marehemu wetu aliyepo hapa chini. Mkuu wetu, mzee wetu, mwalimu wetu, Mzee Salangi. Hakika leo ni siku ya majonzi kwa kila mtu aliyepo hapa na kwa kila namna ya mtu alivyoguswa. Binafsi mimi nimeumia sana na kifo chake, kwa sababu pasipo yeye mimi leo nisingejivunia nafasi niliyoifikia. Mtu yule aliyekuwa amepiga ile makofi akiwa mbele ya maiti ile iliyolala chini na kuangalia wenzake akiwa anazungumza, bali alikuwa anazungumza vile. Wote walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini. Kuna waliokuwa wakilia waziwazi na pia wapo waliokuwa wakigugumia katika mioyo yao. Wote walikuwa na huzuni tu. Huu ni msiba mzito kweli kweli. Kama wote mnavyofahamu kwamba marehemu hakuugua na mazingira ya kifo chake pia ni cha kusikitisha sana. Na kama ingelikuwa si gwiji, basi nadharia kwamba mzee wetu amerogwa ingejengeka kichwani kwangu na kwenu pia, lakini si hivyo. Mzee wetu amefariki kwa amri ya Mungu, na staili ya kifo chake ndio imeniumiza zaidi sana sana sana. Sauti za wenzake waliosimama wakiwa wanamtazama wakapokea neno lile alilomalizia kuonyesha ukubwa wa staili ya kifo chake, waliweza kuitikia wenzake. Mzee Salangi ambaye maiti yake ipo hapo chini na kuzingirwa na wachawi wenzake ndiye aliyekuwa ni mkubwa wa wachawi. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anaweza kumsemesha hata neno moja la dharau mzee huyu alafu akabaki hai. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuchukua kitu chake chochote bila idhini yake, na wala nyumbani kwake walikuwa hawapiti wadudu hatari kwa zindiko kubwa alilokuwa ameliweka. Japo alikuwa anaonekana kuwa mtu asiyekuwa na akili vizuri, lakini alikuwa anaogopeka sana, alikuwa anaheshimika sana mzee yule. Kila mtu alikuwa anamheshimu, lakini hivyo vyote havikuweza kabisa kumsaidia kuzuia kifo chake ambacho kilikuwa ni kibaya mfano wake hakuna. Alikuwa amekufa kwa kifo kibaya sana. Ilikuwa ni mchana wa usiku huo ambao mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Ndipo mzee Salangi aliyekuwa hana wa kumsaidia kazi akaamua kutoa ndoo zake za maji nje kwa ajili ya kukinga maji yaliyokuwa yakidondoka kutokea kwenye paa la nyumba yake. Wakati akitembea kwa mwendo wake wa kizee kuikimbia mvua ile, mara baada ya kuhakikisha ndoo zile amezifikisha katika sehemu husika, ghafla alikanyaga ganda la ndizi alilokuwa amelitupa mwenyewe baada ya kula ndizi kisukari. Kukanyaga kule kwa ganda lile la ndizi hakukumchelewesha, kwa sababu lilimchukua na kumtupa chini kama mzigo. Alikuwa ameanguka tu mzee Salangi. Kichwa chake kilitua kwenye kizingiti cha mlango ambapo muda ule ule kichwa kilipasuka na ubongo kumwagika pale chini. Hakukata roho mapema kama inavyozaniwa kwa mtu aliyekufa kwa staili yake. Alichukua kama masaa mawili kupukutika mithili ya pukutikavyo kuku kabla ya roho yake kuondoka. Kuondoka tu kwa roho yake kulisababisha mwili wake kuoza muda ule ule, huku funzi wakiwa wanautambaa mwili wake. Mwili ukabaki pale ukiwa umeyatoa macho na ulimi kwa pamoja nje. Alikuwa amefariki vile mzee Salangi. Aliyekuwa amefanikiwa kuuona mwili ule alikuwa ni mama mmoja ambaye naye alikuwa katika chama. Siku hiyo ilikuwa ni zamu yake kuja kumburudisha mkubwa huyo. Alipiga kelele akilia na kupeleka taarifa zile kwa wenzake. Ndipo wakauchukua mwili ule na kuamua kuufanyia mazishi ya heshima na kimya kimya bila kuijulisha jamii, wakijaribu kuificha fedha ile ya mzee kuoza masaa machache baada ya kufariki. Walizika kimya kimya. Hakuna hata mwanakijiji mwingine wa kawaida aliyejua kuhusu kifo cha mzee yule. Ilikuwa ni siri sana. Walikuwa wanajua wachawi wenzake peke yake. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 22 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 23. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda.